Toa mawaidha, inawezekana mkanigongea saa kwamba sisi tunashindia, muda wa mawaidha umeisha, tunahitaji sasa tuluke. Lakini na mimi sitowachosha, nimezidi sana dakika 6 au 7 katika kumsema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Cha kwanza, kijana aliyesema Bin Yaqub alitosha aliyosema tukalale nayo. Mezungumza maneno mazito tunayatakiwa tuyatafakari. Cha pili, niwaambie watu wa madrasa, wasemaji wapo, hususan wale wanaowaitika katika mambo yenu. Vijana kama kina Bin Yakubu wasemaji wazuri sana, achaneni na masuperstar, watakupeni shida. Qur'ani ile ile, wala haji shehe yoyote hapa akasema Qur'ani imebadilika akaja na aya mpya, hakuna. Ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Hawa mashehe wetu wa kata, maimamu wetu, wenyekiti wetu wa umoja wa madrasa wanasema tu. Kwa nini ukapate shida kumtafuta mtu anataka 400,000? Wewe kumswalia mtume mpaka hela. Nilikuwa nagombana na mwanangu Twaha juzi, ananiambia shughuli. Naambia sasa mwanangu, mafuta ya gari. Akanambia baba, utajua wewe, ila mimi nataka uje. Nitakujaje? Sikumswalia mtume sikuna thawabu, njoo. Nikajipiga piga huko, nikaja sina shilingi 10, lakini nimekuja kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Uwanja huu saizi malaika wanapanda kuelekea mbinguni, alafu Mungu anawauliza mabwana wakubwa, nyinyi mnatoka wapi? Mdogo wangu Ubwaga wakati napanda akaniambia, kaka, mama iza shaisha stop. Yaani Mungu anawauliza malaika, mnatoka wapi? Wasa usifahamu kwamba Mungu hajui. Anajua, anataka ithibati waseme wenyewe. Kwani wale wanaokuja kufanya mazingaombwe shuleni wanashika karatasi afu wanakuuliza nini hiki? Kwani hajui kama karatasi? Malaika wanasema si tunatoka maeneo ya Zakiemu, kuna mkanisa mkubwa, alafu mbele kidogo kuna madrasa inaitwa Takrima, basi pale pale uwanjani pale tunatoka. Kuna nini? Mungu anauliza tena. Malaika wanasema ya Rabbi, tumewakuta Waislamu wamekaa wamesimama, wanakutaja wewe na wanamswalia Bwana Mtume Muhammad. Mungu anawauliza wanataka nini hao? Hawana majonzi ya kufungwa hao? Yakawatoka. Sometime kufungwa tunataka wenyewe. Wewe ukamsajili kibabaje na chama. Bwana Simba anainuka, nilijua tu mimi. Unajua kuna mahala wala tulku, yani usijiingize mwenyewe katika maangamizi, Mungu anasema, lakini watu wanajitumbukiza wenyewe. Kuna mtu akasema eti na Onyango anaambiwa awashe simu saa yoyote atapigiwa. Acha ni mambo ya kijinga nyinyi.
Turudi kwa Bwana Mtume Muhammad. Hizi lagha hazina maana yote. Kwanza haramu, haramu mutlaq. Uchi mnacheza, mnavaa sport pesa, mikamari, swala zinawapita. Cha mwisho uongo. Mpirani kuna uongo. Ushamwona Pacome anachukua mpira anatisha kama anaenda kukisogea katoka huko. Malaika wanatujibia majawabu ya Rabbi, hao wapo hapo, hawana chochote wanachokitaka zaidi, wanataka pepo yako na msamaha wako. Mungu anatwanga swali jengine kwa malaika, wanataka pepo aliyakuwa hawajaiona, wanaitakaje? Maana ukisema mimi natamani lile gari, sharti umeliona. Natamani ile nyumba, sharti umeiona. Sasa hawa hawajaiona pepo, wanaitakaje hiyo pepo na kuitamani? Malaika wanatujibia tena, ya Rabbi, ulivyoitaja katika Qur'ani hiyo pepo na alivyoisifia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, inatosha kuwa wameiona, wanaomba uwasamehe madhambi yao. Mungu anawaagiza malaika washukieni katika hivyo viwanja, alafu pepeeni zile mbawa zenu mkisema, mimi Mungu kuanzia sasa hivi nimewasamehe madhambi yao yote Waislamu walioko hapa. Labda ukayatafute huko, lakini ukitoka hapa mpya. Malaika mmoja anamwambia Mungu, kweli umewasamehe kwa sababu wanakutaja wewe, wanamswalia Mtume, lakini pale kuna mtu anaitwa Abdala. Yule bwana hajaja kumswalia Mtume wala kumtaja Mungu, yupo hapa hapa. Yule bwana yupo hapa, yeye kuna mtu anamdai, akimpigia simu hapokei, akimfata nyumbani kwake anamwambia watoto, mwambie nini nimetoka. Ushawahi kudaiwa? Ushawahi kudaiwa wewe? Usiombe afu mpate mtu anayejua kudai. Sasa yule bwana Abdala kakaa karibu na mdeni wake, ikimalizika Fatiha ya mwisho tu amkamate mkono, hela yangu vipi? Hivi Mungu vipi, anaingia kwenye msamaha yule au tuachane naye? Mungu anawaambia, na huyo mwambieni nimemsamehe dhambi zake. Hata kama ukuja hapa kwa ajili ya kumswalia mtume wala kumtaja Mungu, madhali umekaa kwenye kikao hiki na we huna dhambi, umesamehewa. Kwa nini uko mahala ambapo Mungu anatajwa? Wewe ukiwa na tatizo lia sana na Mungu wako, chagua uradi wako mmoja afu lia sana na Mungu na ule uradi lia sana. Msome Yunus kwa kumalizia. Yunus aliwalingania watu wake katika mji mmoja unaitwa Ninawi, mji mmoja hatari sana, watu wataki kufanya ibada kweli kweli, yaani wabishi hawajawahi kutokea kwenye dunia, hawamjui Mungu. Yunus alisema mpaka basi. Kuna watu wabishi kweli duniani na hawaelewi, waambie utakavyowaambia. Hapa tupo hapo tunamswalia mtume, wengine hata swala tano hawana. Tukifunuana vichwa hapa tutakimbiana, mtu kaandika usinifatefate. Mnafanya ndondo dufu. Piga besi anachukuliwa Magomeni kwanza, lazima ale vitu kwanza, yaani akili ikae sawa, lazima ale vitu ndo ajue la Asumani wala la nani, lazima ale vitu. Hata akiambiwa dakika zimeisha kama elewi. Pale kwangu siku moja kulikuwa na mtu anakuja anataka dua, mimi nafanya dua. Basi akaambia bwana, yeye dua lina masharti hili, kachukue udhu, unaua kule, kachukue udhu. Basi ule bwana anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Ah, bwana vipi? Nikamwambia bwana kachukue udhu. Sasa kwani umeuweka wapi?
Unajua kulikuwa nataka nimtie kibao, kumwambia uwapo. Hajui shehe, hata udhu hajui kuchukua udhu. Yunus anawalingania watu wake hawataki. Unajua mtume aliyekuwa na uvumilivu ni Bwana Mtume Muhammad peke yake, wengine wote. Yunus akaenda kumwambia Mungu, ile jamaa imenishinda ile, haikubali chochote. Mungu akamwambia usipate tabu, siku fulani mimi naleta adhabu, wala usiwe na shida. Yunus akawa anatamba mtaani, sasa kama mmenikataa mtajuta. Unajua lazima utambe, hasa ukiwa mwanamume kutamba lazima, sifa zile lazima. Mwanamume asiyependa sifa mgonjwa. Abdalla, unaonaje usiku umelala na mkeo afu anakwambia Baba Juma, wewe ukipigana na Baba Abdalla atakupiga, unaonaje? Neno zuri hili. Lazima tuanza, umemjuaje wewe Baba Juma, umemjuaje? Umemjuaje? Unataka kuanzisha ugomvi. Lakini siku akikwambia mimi naona mtaani ukipigana na Baba Juma utampiga wewe, unasema unajitutumua. Baba Juma, uliza mtaa mzima mimi naye. Yunus akawaambia sasa adhabu ya Mungu imefika, mazali mmekataa. Dalili za adhabu zikaanza kuja. Wale watu wakapatwa na ibra, tutakufa kweli hapa, hatuna wa kumkimbilia isipokuwa Mungu. Wakakusanya wazee, vijana, watoto, wanyama, afu wakawapeleka kwenye uwanja wa mpira mkubwa. Afu wazee wakalia sana, machozi ya kweli kumwambia Mungu. Unajua Mungu ana bifu la kuendelea. Mungu akushusha ile adhabu akaacha. Yunus anasubiri adhabu, hakuna. Wataniamini hawa mimi? Maana kuna vitu katika dunia kumwaminisha mtu vigumu she. Hawa mimi nishawaambia adhabu imekuja na adhabu haijaja, wataniamini hawa? Na sheria ya kipindi kile ukisema kitu hakijatokea unauawa. Yunus akawa na huo mtihani, akapanda jahazi akakimbia. Kuna vitu Sheikh Omar kumwaminisha mtu vigumu, ukiwa una uhakika nawe na Mola wako ndo anajua, basi achana na binadamu. Vigumu Sheikh. Nikupeni kisa kimoja. Kulikuwa na bwana na mtindo wa kuna ni ng'ombe wake kukama maziwa yule ng'ombe kila asubuhi na kama. Sasa wale ng'ombe, sisi watu wa Mafia tunajua kuna siku yule ng'ombe anarusha mateke, anarusha mateke, anapiga mkia, yani humkami hata siku moja. Yule bwana akaona usintanie. Akachukua kamba akamfunga kiguzo cha huku na mguu wa kulia. Akachukua kamba akamfunga huku na mguu wa kushoto. Yule ng'ombe akakaa hivi sasa, hawezi kufanya chochote. Alafu ule mkia akautanua juu akaufunga. Sasa ukiufunga sehemu za siri zote zinakuwa wazi za yule ng'ombe. Yule bwana kabla hajakama haja ndogo ikamkamata akaenda kujisaidia. Maskini ya Mungu bwana, Mungu akitaka likutokee bwana. Zipu akasahau kufunga. Sasa kainama hivi anakama, ndo anakumbuka hajafunga zipu. Anainuka hivi anafunga zipu, mke wake anatokea. Mmeelewa eh? Yule bwana kumguu kafunga, mguu kafunga, na mkia kafunga. Unasemaje? Basi yule bwana alisema mwenyewe, mke wangu sio hivyo unavyofikiria. Mkewe hajasema chochote. Hivi atamwaminisha vipi kama yeye hajanani? Mwenyekiti anacheka sana. Yunus akaamua kukimbia kupanda jahazi. Jahazi ni chombo ambacho kinatembea katika maji ya bahari. Sisi watu wa Mafia ndo wataalamu wa vile vitu. Alafu linatumika tambala fulani linawekwa, upepo ukija ndo linaenda kule kule. Kuna sehemu inaitwa unatakiwa kubisha, yaani kama unaenda huku upepo unatoka huku, unaufuata upepo, alafu ndo unakata hivi, unaenda hivi, unakata hivi.
Kuna mtu aliwahi kunidanganya siku moja jahazini, kuna uongo kufuru. Ukipanda mule, Allahu Akbar, yani kama unakuwa lazima na wewe utakuwa muongo. Kuna siku Shaumari, kuna mtu katukusanya pale Ngamani, tumekaa upepo hamna. Unajua upepo ukiwa hamna, stori ndo zinaanzaga za uongo pale, ili muda uende. Akatuambia kuna siku tulipanda jahazi moja, tulipakia ndizi, vistuli, nini, tukawa tunapeleka Mafia. Basi tupo katikati ya koma, hatujafika, akaonekana samaki mkubwa anakuja anakimbiza lile jahazi. Nahodha akasema atatuua huyo, mkimwachia akifika huyo akifanya pap, tumekufa. Tupeni vistuli vyote hivyo. Baharia mmoja alichukua kistuli akakirusha shwa kwa mbali kidogo, yule samaki akakimbilia kile kistuli. Tukasema tushafaulu. Nusu saa yule bwana anakuja kama ana akili, kama tumemchokoza huyu ataondoka na mtu. Nahodha akasema sikuna mkungu wa ndizi, rusheni. Ukachukuliwa mkungu wa ndizi ukarushwa. Mbwaga kaka, masaa mawili mengi, yule mdudu anakuja kama ana akili, kama kakasirika, lakini muongo yule. Nahodha kikili kikili kikili, Mungu si Asumani katumbukia. Kumtafuta tafuta hajaonekana. Mabaharia wakachukua chombo tukapeleka Mafia. Sasa stori Mafia inasimuliwa habari ya kile kituko. Baada ya wiki moja, shehe akatangazwa pale Kilindoni, kavuliwa samaki mkubwa kweli kweli, hajawahi kutokea. Watu wote wakashuka pale bandarini, mkubwa, wakampasua yule samaki tumboni. Huwezi kuamini, wakamkuta yule nahodha akakaa kwenye kistuli anakula ndizi moja. Aliongopea yule mwongo yule. Darafa, najua utantunza tu. Basi Yunus akapanda lile jahazi anaondoka. Asante mwanangu bana. Mungu akaleta mtihani, lile jahazi linazama. Nahodha akasema pigeni kura, kuna mtu kamkosea Mungu, tumtose twende salama. Yunus ndo mtu wa kwanza akasema pigeni, kumbe ajui yeye ndo mwenyewe msala. Mateja walikaa pembeni akasema aya, itakuwa sisi tu, nani mwingine afanye hivyo? Kapigwa kula ikadondoka kwa Yunus, mtoseni huyu. Baada akasema mmekosea, mtume wa Mungu, mmekosea. Pigwa mara pili ikadondoka kwake, karibia mara nne inadondoka kwa Yunus. Yunus akajitosa mzima mzima katika bahari. Historia zinasema akamezwa na samaki na yule samaki akamezwa na samaki, alafu akawa anapelekwa chini kwenye kiza kinene sana. Yunus alipotazama pembeni akakuta samaki wanamsabihi Allah, akaona ili niokoke lazima nimsabihi Allah. Pale pale akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akatamka maneno hayo. Mungu akamwambia fastajabna lahu, tukaitikia dua yake, wanajainahu minal ghammi, tukamwokoa katika kiza kinene. Mungu akasema wakadhalika nunji, hivyo hivyo tunawaokoa waumini watakapoleta dhikri. Haya mambo sio ya kudharau dharau. Watu wanakuwa hawaelewi nini tunafanya, wanaona kama sisi tunacheza. Sisi tunamtangaza Allah na kumswalia Bwana Mtume Muhammad, hawaelewi. Nimalizie kwa kisa cha kutoelewa, bado dakika moja kakaumbwaga nami. Kule Malindi kule, tuhame kidogo tende Mombasa. Kulikuwa na mgunya kaka sana, hajawahi kufika Mombasa mjini, anachunga chunga punda tu. Akamwambia mwenzie, mimi kila siku nka Malindi hapa nkawe Mombasa nsikujue, kesho tufanye maarifa twende. Mwenzie akamwambia mbali, tapanda punda. Wakapanda punda wanaenda.
Kama mwendo wa masaa 2 wakakutana Land Cruiser ya mkuu wa mkoa. Akasema, nini ile? Akamwambia gari aina ya Land Cruiser, mbona nkimbia sana kushinda punda? Inatumia nini mbio zile? Akamwambia ile inatumia petroli. Oh, petroli ndo nkimbia vile eh? Kumbe kaelewa vibaya. Masaa 2 tena wakakutana na Tawakali na ile nini ile, ambaye ile Tawakali ile nitumia nini? Akamwambia diesel. Lakini petroli nkimbia kuliko diesel eh? Kwani petroli huuzwa? Akamwambia inauzwa ile. Sasa wamekaribia na mjini pale, akamwambia petroli inauzwa sheli ile pale. Yule mwenzi akamwambia mimi naenda kuswali pale msikitini. Angalia akili zake alivyoelewa vibaya. Asiende sheli ni anamuuliza mwenye sheli, petroli shilingi ngapi? Akamwambia 5,000. Niekee punda yangu lita 2. Yaani akili yake kwa petroli ndio inakimbia. Sasa yule bwana kakaa hivi, nimweke punda? Namwekaje punda mimi lita 2? Wewe si mtaka hela weka. Ah, jamaa akachukua ule mkonga ule akaupeleka kwa punda pale nyuma. Sasa panavotekenya yule punda akatoka mbio spidi ya ajabu. Amgunya alicheka, kacheka kweli kweli. Yule jamaa kakaa na mtazama, unacheka nini? Kwani kuntilia shingapi mbio zile? Akamwambia nimetia lita 2. Akainama, basi ntilie lita 5 nifukuze punda. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.